Kumkaribisha Mheshimiwa Mwene Mwalyasi ambaye yeye ndo basi.
Mwene Mwalyasi ndiye mdhamini wa mashindano ambayo leo yanaishia tamati. Sawa ndugu zangu, jambo la msingi ambalo huwa naongea kila siku ni kwamba mashindano haya sikuyaanzisha mimi. Haya mashindano waliniomba wao kwa wakati wao wenyewe. Waliponipigia simu nikawaambia sawa, nadhani hii ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza tumeshafanya tayari, hii ikawa ni awamu ya pili. Nilijaribu kwepa kwepa, lakini bado mratibu wa mashindano haya alinibana sana. Nikasema bwana, haina shida. Sababu mojawapo nawaambiaga watu, mimi huko ni nyumbani. Ambao hawajui nimezaliwa Sibudwa, mnanielewa? Sibudwa iko ndani ya kijiji cha Mwampalala. Mwampalala iko ndani ya kata ya Iwindi. Kwa hiyo nikifanya jambo hili nafanya ni nyumbani. Sawa jamani? Mama yangu kwao ni pale Iuzi pale juu, ambao wanafahamu. Kwa hiyo nikija huku nafanya kama niko wapi? Niko nyumbani. Naombeni nitoe ujumbe wa mwisho kwamba kusiwepo na mtu yoyote atakayesema kwamba Mwene alikuja akiwa na malengo fulani. Sawa? Tunafanya mambo haya kwa ajili ya burudani kwa nani? Kwa vijana, sawa? Vijana wanaburudika, leo mmekuja, mmeenjoy, ni mambo masuala ya msingi ya muhimu. Sawa jamani? Kwa hiyo awamu ya kwanza zawadi zilikuwa ni ndogo, nikasema awamu inayokuja tutaboresha nini? Zawadi. Leo mnaona kuna mbuzi, kuna ng'ombe mmoja mshindi wa kwanza, kuna mbuzi watatu mshindi wa pili, lakini kuna mbuzi wawili mshindi wa ngapi? Watatu. Pia tunao mengine, mfungaji bora na zawadi yake, mchezaji bora na zawadi yake, timu yenye nidhamu kuna zawadi yake, refa bora kuna zawadi yake.
Yeni makofi, makofi kwa mzee.
Kwa hiyo niahidi kwamba mashindano haya yataendelea kuwepo hapa miaka yote mimi nikiwa mzima.
Sawa sawa, makofi kwa mzee.
Kwa hiyo niwahakikishie hakuna mwaka ambao hakutakuwa na mashindano wapi? Hapa Isanga, sawa? Yatakuwepo miaka yote.
Gani ambacho kinakusukuma hasa kushiriki kwenye mashindano ambayo?
Kwanza mimi mwenyewe ni mwanamichezo na michezo naipenda. Toka shuleni mimi nimecheza sana michezo ya staili kama hii, nimecheza mpira, nimecheza ngoma, mpaka naingia kwenye nyimbo za asili. Naelewa utamu wa michezo. Kuna vitu hata mwanangu mwenyewe natamani akacheze mpira paka huko kwenye timu kali huko, wasema Simba, sijui Yanga, sijui Azamu, kama timu yangu ilivyoshuka Mbeya City. Labda yani napenda sana kwamba hata vijana ambao wanacheza hapa Mbeya City fufuke tena. Yeah, naomba sana hao wafadhili. Huku kijijini kuna vipaji. Wasisahau kuwekeza vijijini kwenye timu kama hizi. Yaani timu za kijijini hizi wawe wanaweka kila siku, yani kila mwaka ligi hii inakuwepo. Kila mwaka ligi inakuwepo. Hata kwa mara mbili kwa mwaka sio mbaya. Yaani Mwalyasi nampa magonyero kwa Shisafu, tuigale gonyero. Kwa sababu tayari amefanya jambo la maana. Mbunge naye huwa kwenye michezo yuko vizuri sana. Au sa utamaduni naye kama kwenye michezo kama hii ya leo angefika, au labda inawezekana hawajampigia simu, labda hajana taarifa, lakini wangekuwa wanashirikiana na wale wabunge na wale afisa utamaduni, angekuja hata kwa siku ya leo ingekuwa ni vitu yani ingekuwa bia sana. Ni wewe, ni wewe tu. Ni wewe, ni wewe tu. Ni wewe, ni wewe kaka we. Ni wewe, ni wewe tu. Mwaziani ni wewe, ni wewe tu. Ni wewe, ni wewe Juu.